Karibu ndugu mtazamaji wa First Tv TZ. Nikushukuru kwa kunifuatilia katika vipindi vyote vya michezo ambavyo kila mara unaniona niko mbele yako kukuletea utabiri wa michezo. Lakini si michezo tu, nawe mtazamaji ambaye unanifuatilia kila mara katika kile kipindi chetu cha Tunu ya Ajabu ambayo kila mara kutuletea tafsiri za ndoto na utatuzi wake, lakini pia na kuletea tafsiri za nyota na kuona na uchambuzi mbalimbali, namna gani ya kutumia nyota zetu, namna gani mwaka unavyoanza na nyota yako. Vipindi vyote huwa nakuletea mimi Sheikh Ali Abdalla Kambangwa, ambao leo tena kwa mara nyingine niko mbele yako. Kwa hiyo kinachotakiwa ndugu yangu mtazamaji ambaye wewe ni mpenzi wa First Tv TZ, kinachotakiwa ili kupata vipindi vyote hivyo, subscribe katika channel yako pendwa ya First Tv TZ, utakuwa wa kwanza kupata vipindi vyote. Hasa wewe mpenzi wa mpira wa miguu utapata matokeo kabla ya mechi kuanza, utapata matokeo kabla hujaingia uwanjani. Na leo niko mbele yako tena ndugu yangu mtazamaji kwa ajili ya kukuletea utabiri kati ya timu ya Simba na timu ya JKT ambayo zinatarajiwa kucheza leo saa 1 jioni katika uwanja wa Mkapa Stadium mjini jijini Dar es Salaam. Kwa hiyo ndugu yangu mtazamaji, nikukumbushe tu kwamba utabiri wetu sisi kila tunapokuletea ni utabiri ambao unapitia katika nyota za timu zetu, sio tathmini ya kawaida. Hapana, tunatabiri kulingana na nyota za timu na nyota ya siku hii ambayo timu zinakutana katika kucheza mechi hii. Kwa hiyo ndugu yangu mtazamaji, kabla sijaendelea moja kwa moja kukupa utabiri utakuwa namna gani, basi nikupe kwanza uchambuzi wa nyota kati ya timu ya Simba na timu ya JKT, nyota zao zimesimama namna gani katika mechi ya leo. Katika siku ya leo timu zetu hizi zimeelekeana namna gani kutokana na nyota zao. Nikianza na timu ya Simba Sports Club. Hii Simba Sports Club leo wanaingia uwanjani kwenda kukabiliana na JKT Tanzania, hali ya kuwa Simba ameelekeana na nyota ya Jadi. Nyota ya Jadi ni nyota ya 10. Nyota ya Jadi ni nyota ya 10, na kwa Kiswahili inaitwa nyota ya mbuzi. Jadi ni kwa lugha ya Kiarabu, lakini kwa Kiswahili inaitwa nyota ya mbuzi. Na mtawala wake huyu anatawaliwa, hii nyota inatawaliwa na kaukabu ya Zohal, na siku yake ni siku ya Ijumaa Mosi. Ijumaa Mosi ndio siku ambayo ya utawala wake. Lakini huyu JKT anaingia uwanjani akiwa amelekeana na nyota ya Sumbula. Nyota ya Sumbula ni nyota ya 6. Sumbula ni kwa lugha ya Kiswahili ya Kiarabu, lakini kwa lugha ya Kiswahili Sumbula inaitwa nyota ya mashuke. Na asili ya nyota hii inatawaliwa na nyota ya Ataridi, yani kaukabu ya Ataridi, na siku yake hasa ni siku ya Jumatano. Nafsi yake iko namna gani? Huyu Jadi asili yake ni udongo, lakini huyu Sumbula asili yake ni upepo. Kwa hiyo utaona leo wanakutana mtu timu ya Simba inaingia imeelekea na nyota ya udongo, lakini Sumbula inaingia uwanjani ikiwa imeelekeana na nyota ya upepo. Kwa hiyo mambo yanakuwa namna gani? Ikiwa namna hii tunaona kabisa kwamba tunampa asilimia 58 tunaipa Simba Sports Club. Leo inaweza ikatoka kiwanjani hali ya kuwa ni mshindi kabisa kabisa. Lakini kwa tahadhari, kwa namna nyota hizi zinavyokutana, upepo na udongo, wakati mwingine upepo na udongo kwa mazingira haya ya wakati wa masika, inawezekana huwa wakati mwingine kwa kutana nyota hizi mechi inaahirishwa. Mechi inaahirishwa kwa sababu za mvua ambayo huwa zinaambatana na upepo mkali. Huwa inaweza ikatokea namna hiyo kulingana na mazingira hii haya ya wakati wa masika. Kwa hiyo inawezekana ikatokea hiyo, isiwe ajabu kutokana na mvutano wa nyota hizi.
Lakini nitakwambia kwamba ukiona wameingia uwanjani na kwamba hakuna mvua wanacheza, basi Simba tunampa asilimia 58 na JKT tunaipa asilimia 42 katika mechi ya leo. Simba anaweza akatoka kidedea, ima kwa goli moja ama anaweza akashinda goli mbili mpaka tatu. Hasa katika kipindi cha pili tunaona mambo yanaweza yakachemka yakawa namna hiyo. Ndugu yangu mtazamaji, kama vitangulia kueleza kwamba kipindi hiki ili kuendelea kukipata vizuri kwa wakati, basi subscribe chaneli yako pendwa ya First TV TZ, utakuwa kwanza kupata habari zote. Kwa hiyo nikueleze ndugu yangu mtazamaji, baada ya hapo kwamba huu ni utabiri, unaweza ukabadilika wakati wote kulingana na jitihada za timu, lakini kulingana na jitihada za kamati za ufundi. Kamati za ufundi zinaweza kufanya jitihada na mechi ikabadilika, ila tunachokiona kwamba Simba leo watatoka uwanjani wakiwa ni washindi kwa magoli kama hayo niliyoyataja. Ikishindikana basi itakuwa goli moja, lakini tunaona goli ni nyingi kabisa, hasa wakati wa kipindi cha pili. Na hata kama JKT watajitahidi sana sana, labda kamati za ufundi zisimame sawa sawa, zikisimama sawa sawa itakuwa ni draw mechi. JKT wana nafasi ngumu sana ya kushinda katika mechi hii. Mimi ndio mbele yako ama nimekuletea utabiri ni Sheikh Ali Abdalla Kambangwa, mtabiri wako wa michezo. Kila siku tunaona mimi, endelea kuungana nami. Nashukuru kwa kunisikiliza, na hii ni First TV TZ. Asante sana, asante sana, tuungane katika tabiri zingine.